Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninayezungumza nanyi ni Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nashukuru kupata fursa hii ya kuwasiliana nanyi kusudi ni wahamasishe kuhusu jambo zito, jambo muhimu la kijimbo. Tunaelekea polepole kwenye maadhimisho ya mavuno au shukrani au tegemeza jimbo. Tukio hilo kwa mwaka huu litafanyika tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2011. Naomba nitangulie kutoa shukrani kwa jinsi mlivyo watu wa Mungu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mlivyojitutumua, mlivyojituma, mlivyojitoa kwa ukarimu katika maadhimisho ya mwaka jana. Napenda niwaalike kwamba kila parokia, kila taasisi, kila mwanajimbo ashiriki vizuri katika shughuli ya shukrani, mavuno, tegemeza jimbo, kusudi shughuli za uinjilishaji na uchungaji kwa ujumla ziweze zikaendelea bila mikwamo katika jimbo letu. Ninapenda kuwaombea neema na baraka nyote kwa jinsi mtakavyotoa kwa ukarimu. Parokia zetu kama mnavyojua zimekuwa sasa ni 138, na papo hapo tunazo parokia teule 12. Ni matumaini yangu kwamba kila parokia na kila parokia teule itashiriki kwa dhati. Natangulia pia kutoa shukrani zangu kwa ushiriki wenu, na napenda niwatakie wingi wa neema na baraka. Ninaomba niseme kwamba kila muumini anaalikwa kushiriki adhimisho hilo litakalofanyika katika viwanja vya Msimbazi. Adhimisho yataanza saa 3 asubuhi na yatahitimishwa kwa adhimisho la misa takatifu. Tunategemea kwamba mapadri wote wanaoongoza parokia au wanaoongoza taasisi pamoja na viongozi wengine wa taasisi watashiriki, watajitokeza kushiriki. Ndio. Tunategemea kwamba kila parokia watakuja ndio na mabango yao yatakayo wabainisha kwamba ni parokia gani. Hilo halijafutwa. Na wanaweza kuja na mbwembwe zao wanavyotaka. Tutafurahi pamoja nao. Tuko katika zama za COVID. Kwa hiyo wanapokuja kwenye mkusanyiko kama huo, na waomba wazingatie yale ambayo ni maagizo na himizo la wataalamu wa afya. Ndio. Labda niseme kwamba bajeti ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, bajeti ya mwaka ni bilioni 5 na 400 milioni. Mwaka jana kwenye mavuno tulipata takriban bilioni 3 na milioni kadhaa. Kwa hiyo tulibakiwa na jukumu la kutafuta walau bilioni 2 za kukamilisha yale mahitaji ya bajeti ya mwaka. Na ni matumaini yangu kwamba mwaka huu tutajitahidi tuvuke kile kiwango cha mwaka jana. Ndio. Tumefanya maandalizi kuanzia mwezi Juni. Tumefanya vikao vya kuandaa haya maadhimisho, na katika vile vikao vilitolewa vikabrasha ambavyo vinaonyesha mwendo wa mapato na matumizi ya jimbo. Na kwa sasa hivi siwezi nikawaambia kutoka kichwani kwamba huo mwendo ukoje, lakini hatukuwa na mahangaiko makubwa. Tulijitahidi kujaziliza kile kilichopungua. Mkutano wetu wa mwisho ulikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 10. Katika mkutano huo wa mwisho wa maandalizi, kila mjumbe alipewa kabrasha ambalo linaonyesha mambo tuliyoyafanyia kazi na yale ambayo tunapanga kuyafanyia kazi katika mwaka unaokuja. Na kila mjumbe alipewa kijitabu cha kumpelekea paroko wake. Kwa hiyo wajumbe wa kamati tendaji watakuwa wamepata hivyo vijitabu. Mapadre watakuwa wamepelekewa hivyo vijitabu. Kwa bahati mbaya, katika miaka iliyotangulia imetokea kwamba wajumbe wakakabidhiwa hivyo vitabu alafu wasivifikishe, au mmoja akapewa hicho kijitabu akaenda kukiweka chini ya meza asikisome. Sasa naomba kwamba mwaka huu vile vijitabu vilivyoandaliwa na kutolewa vipelekwe maparokiani, visomwe, viwe ni mwongozo na dira kwetu tunapoelekea kwenye maadhimisho haya. Nikubaliane nawe kwamba lengo la kutoa hivyo vijitabu ni kusudi ujumbe umfikie kila mlengwa, na ni matumaini yetu kwamba kila muhusika atahakikisha kwamba ujumbe unawafikia walengwa. Kuhusu maana ya mavuno, naomba nirudie jambo nililolisema mwaka jana. Mavuno ni namna yetu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ya kushiriki katika majukumu ya jimbo ya uinjilishaji, majukumu ya kikanisa. Bila shaka hatuko peke yetu tunaoadhimisha mavuno. Majimbo mbalimbali yanaadhimisha mavuno au shukrani. Jimbo Kuu la Dar es Salaam limekuwa na uzoefu wa miaka mingi wa maadhimisho hayo. Yalianza kidogo, yamekuwa na yamefikia hapo tulipofikia. Na sababu ya kuanzisha hizo harakati za mavuno au za shukrani au za tegemeza jimbo ni kwamba sisi sasa ni kanisa mahalia. Sisi sio tena kanisa misioni. Kanisa la misioni lilikuwa kanisa tegemezi ambalo lilibebwa na michango au misaada kutoka nchi za makanisa ya zamani, Ulaya na Marekani. Hicho sasa kimekwisha. Kuanzia mwaka wa 53 kanisa la Tanzania limepita kutoka awamu ya kuwa kanisa la misioni likawa kanisa mahalia. Lakini kutoka 53 bado tuliendelea kutegemea misaada kutoka Ulaya. Leo naomba niseme kwa msisitizo mkubwa, sisi kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam hatupaswi na wala hatutegemewi tupate tena misaada kutoka ng'ambo. Wako watu mbalimbali wanaoniletea barua za kusain kuomba misaada ng'ambo. Nikisain barua 100 Regrets zinakuja kama 98. Wanaambiwa nyie Dar es Salaam ni kanisa lililokomaa, mnaweza mkajitegemeza. Na hata sisi wenyewe kama askofu tukiandika barua ya maombi wanatuambia kwamba ninyi mnaweza mkajibeba wenyewe. Na sisikitiki ninapoambiwa hivyo. Napenda tuendelee kusimama kidete kama kanisa mahalia, tukitekeleza mipango na mikakati yetu ya kuinjilisha. Lakini sio hilo tu, hatupaswi tu kushughulikia mahitaji yetu ya uinjilishaji ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam na basi kusahau wengine. Yako maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa ndani ya kanisa hata la Tanzania. Naomba nisitaje majina ya majimbo, lakini majimbo mbalimbali yana changamoto mbalimbali, na mara kwa mara inatulazimu tunyoshe mkono wa kuwasaidia, tunyoshe mkono wa kuwapiga jeki. Na hilo sio la ajabu, ni tabia ya kanisa, ni wajibu wa kanisa kuwakumbuka na kuwasaidia walio wahitaji ndani ya jimbo na nje ya jimbo. Katika jimbo kuu la Dar es Salaam parokia hazifanani. Ziko parokia karibu 20 ambazo tunaziita parokia tegemezi. Hizo zinabebwa na ofisi ya askofu mkuu moja kwa moja. Tukiwaacha bila kuwapa support, bila kuwapiga jeki, hawataweza kudumu hata mwezi mmoja. Naweza nikataja baadhi ya parokia, kwa mfano Kisiju, Utete, Ikwiriri, basi niishie hapo. Lakini tunazo parokia zenye sura hiyo ambayo ni sura ya uhitaji. Ndio. Mafia inategemea ofisi yangu moja kwa moja. Na Kilimahewa na Kisarawe, lakini pia tunasaidia parokia mbalimbali hata zenye ambazo ziko imara. Kwa mfano wanapohitaji ujenzi wa kanisa au kununua maeneo. Sasa hivi nawatia moyo watuletee mapema kusudi tuweze tukafikiria maombi yao kwenye budget. Kwa hiyo kwa mwaka unaokuja tayari tumeshapokea maombi kutoka parokia nyingi ambayo itabidi tujipime jinsi ya kwenda nayo katika mwaka wa fedha unaokuja. Ndio. Kuna utamaduni katika jimbo kuu la Dar es Salaam ambao parokia na taasisi nyingi wanafuata. Januari mpaka Juni kinakuwa ni kipindi cha kushughulikia budget ya parokia au ya taasisi. Julai mpaka Disemba ni kipindi cha kushughulikia sasa shukrani, mavuno au tegemeza jimbo.